Yeah, kwanza nawashukuru sana kwa kuitikia wito, maana mwezi uliopita tu tumeonana, kwa sio mbaya, hata ikiwa kila mwezi. Uongo na moyo hata ikiwa kila mwezi, as long as tunakuwa tunaitana kwenye jambo ambalo linakuwa ni laheri. Kwa hiyo kwanza nianze kwa kutambulisha upande wangu huu anaitwa Anastasia Moyo, ni mshirika wangu kwenye kazi, mtu ambaye tumefahamiana muda mrefu sana sana sana. Kwa hiyo anapokuwepo ina maana kuna jambo tu linaendelea. Binti mmoja mpambanaji na ni mtu wa logistics kwenye kampuni yake mwenyewe. Kwa hiyo waga tunasaidiana sana hapa. Anaitwa Ibra ambaye ni mtu ambaye baadaye tutakuja kufahamu ni nani, lakini sana sana ni mjasiriamali ambaye anajishughulisha na bidhaa tofauti tofauti. And then hapa kuna sister yangu anaitwa nani? Nani? Diana. Diana ni yuko pamoja na Ibra, kwa hiyo wanashirikiana kwenye kikazi. And then kule kuna PA wangu anaitwa Faisal. And then of course mimi hapa naitwa Kamanda Mzee Mkavu. So niwashukuru kwa kuitikia wito, au tuseme kikao chetu hiki kifupi, kwa sababu sihitaji kuwe na mbwembwe nyingi. Kwa kifupi tu ni kwamba kama mnavyofahamu, sio mara yangu ya kwanza tuseme kushiriki katika kusimamia bidhaa. Nadhani mnafahamu kwa kipindi cha nyuma nilivyokuwa katika kile kipindi ambacho tulikuwa nashirikiana na mwenzangu, tulikuwa tuna bidhaa ya ubuyu ambayo ilifanya vizuri sana kwenye soko na tulifanya kuitangaza vizuri sana kupitia platform ya kipindi. Kwa hiyo nikaona kwamba endapo itatokea opportunity yoyote siku za mbeleni, basi mimi hapa sitosita kuichukua hiyo opportunity, kwa sababu I believe in the brand ninayotengeneza, lakini pia na believe kwenye kazi ambayo tunajitahidi kufanya. Na kama mnavyofahamu kwamba kazi zetu hizi za umbea ni kazi ngumu sana, na especially unapofanya kazi ya umbea ambayo haikulipi. Yaani kama maana Daimelda unaelewa, kama hauna uambassador kwa umbea basi angalau una mshahara mnono. Kama una mshahara mnono angalau una connections na matajiri wa kukupa wadhifa. Kwa hiyo mimi hapa nashukuru Mungu kwamba kazi ya umbea inanilipa kwa kiasi kikubwa. Kama mnavyofahamu tuna kipindi kikubwa cha ICU kwenye DSTV, tuna mkataba nao mzuri, lakini katika kipindi cha ICU kuna watu wengi wanaangalia, wadau wengi wanaangalia, na mmoja wao ni Chuga Products. Kwa hiyo wamiliki wa Chuga Products walini approach mwezi mmoja, mmoja na nusu nyuma, na kukawa kuna mazungumzo ambayo yalikuwa yanaendelea, na nashukuru Mwenyezi Mungu leo hii kuwatangazia kwamba nimerudi kwenye kuwa mjasiriamali, na sio tu mjasiriamali, lakini pia nimepata ubalozi wa bidhaa hizi mnazoziona hapa za Chuga Soap na Chuga Body Lux ambao ni mafuta ya Chuga Products. Na ubalozi huo na upartner huo au ushirika ni wa muda wa mwaka mzima, na kiukweli siwezi kudanganya. Yaani kwa kifupi ni kwamba hata nilivyoingia nao katika partnership hii imenisogeza kidogo hata kukamilisha matengenezo ya ofisi yangu ambayo sasa hivi iko very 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 classic, na mtakuja kuiona tarehe 19. Ninawaalika wote. Yaani hiyo tarehe 19 hata haina haja, yaani mje mpendeze, msije kama vile mnakuja kufanya coverage. Yeah, waandishi wenzangu nawaalika mje kujionea vitu vikubwa, vitu vizuri, na nitakuwepo na Chuga Products, tutakuwa tunashirikiana nao kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo tutakuwa tunavizindua siku hiyo ya tarehe 19 itakuwa nje ya kwamba tutakuwa na reopen studio zangu za State of Art, lakini ndani ya State of Art kuna kipindi cha models ambao Chuga Products kupitia bidhaa zao nzuri wameingia kama washirika. So leo hii tangazo langu kubwa ni hilo kwamba nimeingia nao ushirika wa kibiashara. Ina maana kwenye hizi bidhaa hapa nina pasenti yangu nzuri tu. Endapo nitapata support kutoka kwa watu ambao wananisupport, wanaopenda vipindi vyangu, wanaopenda umbea wetu, umbea wa ICU, basi waweze kwenda madukani wajipatie bidhaa nzuri za Chuga Products. Karibu mzee baba.
Asante. Jamani, habari ya asubuhi.
Salama salmin.
Bwana, mimi naitwa Ibrahim, ni mjasiriamali. Kiwanda chetu kiko Arusha, makazi yetu yako Arusha, ila tukaja jiji la Dar.
Tunaomba mtupokee. Tumeongea na bwana mkubwa hapa kwa muda kidogo, ili tuweze kushirikiana naye, tuweze kupush ili gurudumu mbele, tuweze kupush haya maisha mbele, na kama kijana tumeona tushirikiane naye kama kijana mwenzetu, ili tuweze kusukuma ili gurudumu la maisha mbele. Sasa mbele yenu hapa tuna bidhaa baadhi ambazo tumeamua kuzidisplay kwenu kwa siku ya leo.
Ndio.
Tuna bidhaa nyingi. Unaweza ukaona bango letu ina bidhaa tofauti tofauti, kuna shampoo, kuna detergent, kuna nini, lakini leo ambazo tumeona tuzilete kwenu kwa kuanzia ni hizi. Hapa taomba nizielezee kidogo ili umma uweze kujua ni nini hii Chuga Products. Chuga Products tuna sabuni za kuogea. Hizi ni sabuni mbili tofauti. Tuna sabuni ya Herbal Lemon Soap na tuna sabuni ya Honey and Aloe Vera Soap. Hii sabuni ya lemon hii imetengenezwa na malimao kwa kiwango kikubwa, baada ya vitu vingine vilivyotengeneza sabuni, ila kikubwa kilichowekwa humu ni limao, na hapa kilichowekwa ni asali pamoja na aloe vera. Wote tunajua umuhimu wa aloe vera, wote tunajua umuhimu wa asali, na wote tunajua kazi ya limao. Sasa hizi ni sabuni za kiasili, maana yake hazina kemikali.
Yeah.
Kwa maana hiyo ana uwezo wa kuogea kuanzia mtoto mdogo kabisa wa miaka 2 mpaka mtu mzima anaogea, anatumia. Sasa ni sabuni ambazo zinatibu matatizo karibia yote ya ngozi. Mtu mwenye chunusi sugu anatumia hii sabuni na anapona. Mwenye chunusi sugu, labda kama ni za kulogwa, ila kama sio za kulogwa zinapona. Sasa tuna testimonials nyingi sana. Ukiingia kwenye peji yetu utaona, na huwa tunamposti na mtu aliyetoa ile testimony. Maana yake una uwezo ukamfuata DM kumuuliza hicho alichokisema ni ukweli au sio ukweli.
Sio kweli.
Hatutengenezi. Na mimi nilitengeneza sabuni kwa ajili ya chunusi tu mara ya kwanza. Sikujua kama itatibu mba, sikujua kama itatibu mapunye, sikujua kama itatibu fangasi za miguu, sikujua kama itatibu weusi kwenye makwapa na weusi kwenye mapaja kwa wanawake. Hayo yote mimi sikujua. Hayo tunayajua baada ya wateja kutuambia kwamba sabuni hii nimetumia ikanitibu kitu fulani.
Hiki na hiki.
Kwa hata sasa hivi bado tunaendelea kupokea testimonies mbalimbali kwa watu. Kwa mimi ukiniuliza nitakwambia sabuni yangu inatibu chunusi, inaondoa madoa ya chunusi, inatibu fangasi za miguu kwa mtu anayevaa viatu muda mrefu, fangasi za miguu, paka povu inatibu.
Yes.
Hayo yote tumeyapata kwa watu. Mimi wakati natengeneza sikujua hayo mengine hata yatafanya hiyo kazi. Sasa na tunaendelea kuboresha bidhaa zetu mara kwa mara. Kwa hii ni sabuni ambayo inakausha chunusi zozote zile, ziwe za kifuani, za mgongoni, za usoni, inakausha. Na pia ni aftershave nzuri kwa wale ambao ukinyoa sehemu ile uliyoinyoa yoyote inatutumuka, yoyote inatutumuka. Ni aftershave nzuri. Nyoa paka lako povu.
Endelea kweli lakini. Uko sahihi.
Tuna mafuta ni yanaitwa Chuga Body Lux.
Yes.
Haya mafuta ni dawa ya ngozi, ila siwezi nikatangaza kama dawa, maana nikisema dawa vyombo vitaingia vingi hapo na itakuwa shida, ila inasaidia.
Itakuwa shida. Ila inasaidia kama.
Ndio maana tunatangaza ni mafuta tiba, ni tiba ya ngozi, maana yake ni lishe.
Yeah. Yes.
Ngozi yetu inahitaji vyakula tu, haihitaji kemikali. Ulivyozaliwa mdogo ukiwa na ngozi very soft, ulitumia krimu yoyote? Ulitumia kipodozi kikali chochote?
Hapana.
Hapana. Ila yani ngozi inachohitaji ni chakula tu, ni zile nutrients ambazo zinapotea, uongeze kwenye ngozi yako irudi vile vile kama ulivyokuwa mchanga. Sasa haya mafuta tumeweka aloe vera, tumeweka mwarobaini, tumeweka mafuta ya black seed, tumeweka mafuta ya mlonge, vyote hivyo tumechanganya na vingine ambavyo siwezi kuvisema kwa sababu ya kukopi na kupaste. Kwa vingine vinakuwa ni siri ya kwetu.
Yes.
Lakini ni mafuta ambayo anatumia kuanzia mtoto mchanga mpaka mtu mzima.
Mtu mzima.
Haya mafuta yanasaidia sana sana sana. Yanaondoa weusi chini ya macho, yanamsaidia mtu aliyetumia krimu ikambabua kurejesha ile ngozi yake. Sio lotion hii, haya ni mafuta.
Mikorogo.
Nadhani kabla ya utandawazi tulikuwa tunapaka mafuta huko nyuma, si ndio? Na kila mwanamke ana lotion, ana cream na ana mafuta. Uongo? Lazima awe na mafuta ya mgando. Sasa kwa nini unakuwa nayo?
Sasa kwa sababu ni yana virutubisho. Kwa hiyo ni mafuta ambayo yanaondoa weusi chini ya macho, yanaondoa weusi kwenye makwapa. Mtu ambaye alipata matetekuanga utotoni, matetekuanga yanaacha yale makovu, zile alama huwa haziishi. Ukitumia mafuta ukaa na muda tu, ukajipa muda, sio haina kemikali kwamba ni wiki moja utapona, ila ukitumia baada ya muda itakuondoa hayo matetekuanga.
Unaona? Yeah.
Wale wenye michirizi, haya mafuta yanafifisha michirizi. Namaanisha yanafifisha kwa sababu mimi sitaki kuwa mwongo. Siwezi nikwambia anaponesha baada ya wiki moja, yanafifisha. Maana yake unavyotumia mchirizi unazidi kufifia. Inarudi ngozi yako ile ya mwanzo. Sasa nimesema ngozi inahitaji virutubisho tu, haihitaji kemikali. Ukiipa kemikali itakupa kale kaweupe kazuri, baada ya muda ngozi itaanza kuchoka, itashindwa kuvumilia ile kemikali. Kwa hiyo ni kirutubisho bora kabisa kwa ajili ya ngozi yako na yanatumika kwa mtu yoyote. Mimi ninavyoniona hapa, uso wangu ni wa mafuta. Si unaona muda wote nafuta jasho eh? Uso wangu ni wa mafuta, ila ndo mafuta yangu ninayopaka.
Hata mimi.
Ndio mafuta yangu ninayopaka na sitoki chunusi, ila ndo mafuta yangu nayo paka. Kwa hiyo mtu mwenye uso wenye mafuta anatumia, ambaye mwenye uso mkavu anatumia, kuanzia mtoto mchanga mpaka mtu mzima.
Hapa.
Karibuni kwa maswali.
Yeah. Na wakati tunakaribia kukaribisha maswali, ni bora alivyoelezea vizuri. Nadhani kimsingi ni kwamba naweza nikasema haya ndio mafuta ambayo hata mimi mwenyewe natumia sasa hivi, kwa sababu mimi hapa nilikuwa na nimeshapata tabu sana ya ngozi, especially nilipokuwa shule. Sitoka nisahau, nilikuwa kipindi hiko nagombea ukiranja, and then kesho yake nikaamka, yani ghafla tu ngozi ilikuwa imebabuka kama mamba. Kwa hiyo ndio maana mimi unaniona ukisaa ingine nakuwa kama na black spots. Kwa hiyo nimeanza kutumia hii, yani at least kilikuwa limeanza kunisaidia. Hata kwenye kipindi mkionaga kwenye ICU mimi ndo nakuwaga na sweat sana. Yaani mimi hata nisipopaka mafuta na sweat. Hapa kwenye unaona na sweat. Kwa sababu yani ngozi yangu inakuwa ni hivyo kama anavyosema ya mafuta. Kwa sasa hizi zinasaidia sana kwenye kukausha ngozi and of course hii inakuwa napaka mwili mzima kila sehemu. Umeona? So ndio maana mimi ni kwa yoyote ambaye anahisi labda ana tabu na ngozi yake au anahisi labda hajawahi kupata product ambayo inaweza ikamfaa ngozi yake, nadhani Chuga product inaweza kaa ndo jibu sahihi ya ngozi yako wewe ambaye labda hutaki complications nyingi sana, au unasema mimi sipakagi mafuta kwa sababu unaogopa ngozi yako kuharibika. Lingine ni kwamba tunakaribisha sana mawakala, wajasiriamali wenzangu ambao wako tayari kuungana na sisi, and of course nitakopo nao bega kwa bega kupitia platforms zetu zote. Kwa hiyo namba za simu zipo kwenye akaunti yangu.